Mama huyo tunampenda.
Ni katika shule ya msingi Mpuguso iliyopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, Kutukuju. Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo anakabidhi madawati 30 yenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 3. Mambo yalianza hivi. Mazingira ya hapa ni kijani kibichi. Walimu wa kike wa shule hii wana sare yao bwana. Diwani wa kata hii anamkaribisha mbunge Suma Ikenda Fyandomo.
Afika hapa shuleni wamweleze changamoto ya upungufu wa madawati kwa watoto wetu waliokuwa wanakaa chini. Suma Fyandomo alifika hapa, kama mnakumbuka, tulifanya mkutano pale, tulieleza kilio chake na akasema hicho kilio nitawachangia madawati yote ambayo mmeyahitaji.
Nimeweza kutoa kama mbunge, lakini kwa maana ya kwamba foundation yangu inaitwa Suma Ikenda Foundation, ndiyo imetengeneza madawati haya, imetoa fedha, madawati yakapatikana. Mheshimiwa Mwantona amewasalimia sana, anasema anawapenda sana, na yeye amefurahia sana juhudi ya kwangu mimi kupitia foundation yangu ya Suma Ikenda Foundation kwamba nimeweza kufika kwenye jimbo lake, nimeweza kunyosha mkono kwa ajili ya kuwasapoti watoto wetu ili wasikae chini, wakae kwenye madawati. Kama mlivyosema, kipindi nilichoombwa madawati na hatimaye siku ya leo imefika, madawati yenyewe yapo hapa mbele yetu, madawati 30 ambayo yana thamani ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kukalia watoto wetu. Mara nyingi sana huwa tunaongelea kwamba wapo ambao wanadhani kwamba mbunge aliombwa ametoa kwa sababu anavyo vingi. Hapana, kutoa ni moyo. Mimi mnanifahamu watoto wangu, ninaitwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum wa mkoa mzima, kwa maana ninahusika kwenye wilaya ya Rungwe, Mbarali, Chunya, Mbeya mjini, Kyela, Mbeya vijijini. Kwa hiyo nina watoto wengi kweli kweli, lakini ilimpendeza Mwenyezi Mungu siku hii ya leo nifike hapa. Mpuguso oye! Mpuguso safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Nipongeze sana, nipongeze serikali kwa mtaala ambao imeuleta. Nimepita pale kukagua darasa ambalo itakuwa ni la awali. Wameonyesha vitu vingi sana vikubwa vizuri kwa ajili ya kuandaa watoto wetu wa mafunzo kwa ajili ya darasa la awali kuandaa. Wanaandaliwa pale ambapo pale ndo vitaonekana vipaji vya watoto, vipaji tofauti tofauti, kwa maana kwamba vile vyote mlivyovitengeneza kwamba mtoto huyu akichezea hiki anaweza kuunda gari, anaweza kuunda nyumba, anaweza kuunda pikipiki na nini na vitu vyote. Hapo vikionekana kipaji cha kila mtoto. Sasa kazi ya serikali ni kwa ajili ya kumsapoti huyu mtoto kwenye kipaji chake ili afikie ndoto yake.
Madawati yanakabidhiwa kwa bashasha. Afisa elimu ya watu wazima kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Rungwe ametoa neno la shukrani na kukabidhi cheti cha shukrani.
Kweli Mungu akubariki. Mungu akubariki. Unaweza kuwa kuna mengi unafanya ukafikiri watu hawaoni. Tumeona mimi niliona, kwani uliniweka kwenye akili yako?
Ulikuwa wala hata hujaniona, pengine wala hata ulikuwa unikumbuki. Lakini Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana kwa madawati yenye viwango kabisa. Mwalimu mkuu, mtunze mali hiyo mliokabidhiwa, na mkumbuke kwamba mmekabidhiwa kwa ajili ya watoto. Ameingia mpaka darasani kule, ameona namna walimu wetu wanavyofundisha. Ndivyo walimu tulivyo, ndivyo tunavyofundisha. Umeona eh? Pata picha pale, pata picha mpaka tunakuwa hivi. Kwa kweli kazi kubwa walimu wanayo. Kwa hiyo tunakupongeza sana, asante sana. Lakini walimu wa Mpuguso, asanteni sana. Big up. Mko vizuri. Sababu mmefanya organization nzuri, nimesikia. Mimi nilikuwa kuna saa nimetoka kawa nimesimama kule, sasa nawaangalia, nimevaa mpaka sare. Yaani unajua watu kujadili mpaka wakafikia hivyo wanakupenda. Pengine wangekaa tu kawaida tu, mwalimu mkuu saa ngapi unatusumbua sisi twende nyumbani. Lakini kwa kweli wanakupenda. Asanteni sana.
Diwani viti maalumu wa halmashauri hii ya Rungwe naye akawa na neno.
Suma umekuwa na majukumu mengi, ukiahidi unafanya, mguu wako ni mwepesi, ukiitwa unakimbia, lakini leo umekwenda kuyathibitisha yale maneno. Ninasema umetuheshimisha sana wana Mpuguso, na ninakuomba sana dada yangu, usivunjike moyo, endelea kufanya kazi, kwa sababu umeamua kufanya kazi na Mungu. Hii naamini ni sadaka kubwa sana. Hujawasimamia wale wanawake tu, ndio jambo ambalo mimi linanitia moyo sana, kwamba sio kitu cha kawaida mbunge viti maalum akashuka mpaka huku chini. Penda kukaa na wale waliowapigia kura tu, lakini udada makanisani utamuona, kwa wale watoto ambao wana uhitaji maalum utamuona, kama alivyokwenda kuongea afisa elimu hapa. Lakini kwenye misiba Suma Fyandomo utamuona, kila sehemu yupo, amejikita kuwatumikia Watanzania wote kwa ile nafasi ambayo Mungu amempa kupitia wanawake wa mkoa wa Mbeya.
Haya mambo huwa yaishagi hivi hivi bwana. Msikilize mbunge tena.
Shukrani za namna hii zinakuhamasisha hata siku nyingine ukitembelewa ukaambiwa jambo unaitikia kwa haraka, kwa sababu unajua wale watu wanajua kushukuru. Mapokezi nimeyaona, mmeanzia mbali kabisa kule Matenki, lakini watoto wangu hapa mmenipokea kwa shangwe kubwa sana. Ninawashukuru sana. Naona furaha yenu ilivyo ndani ya mioyo yenu, mmenipamba na maua mmenimwagia kichwani kwangu, yote ni kwa ajili ya furaha. Nashukuru sana walimu, ninawashukuru sana walimu pia wanawake, namna ambavyo naendelea kuwafundisha watoto masomo yanayotakiwa, lakini na upendo ujae ndani ya mioyo yao. Asanteni sana, nashukuru kwa zawadi mlionipatia ya hii tuzo. Ninawashukuru sana, kwangu ni heshima kubwa sana. Kwangu ni heshima, nimepokea kwa mikono miwili, nimepokea kwa shukrani kubwa sana. Nashukuru sana afisa elimu, ninashukuru sana mwalimu mkuu, ninawashukuru sana kamati ya shule, ninawashukuru sana walimu wanawake wenzangu mlionipamba, maana nyinyi mmekuwa ni maua, mmekuwa maua yangu, mmenipamba sana. Lakini zaidi ya yote, serikali inafanya mambo mengi makubwa, lakini sisi kama naweza kusema ni wasaidizi. Kwa hiyo serikali inatakiwa isupport. Yaani hapa nimefanya kumsupport Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri anayoyafanya kwenye taifa letu la Tanzania.
Gordon Karurunga, Nyikani Leo, Mbeya.